Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, zifuatazo ni nyimbo 16 ambazo unaenda kuzisikiliza kwenye album ya Alikiba, album ambayo imetangazwa siku kadhaa, lakini sasa hivi tayari wameweza kutoa listi kamili, yaani tracklist ya nyimbo ambazo zitakuwa zinaanza kusikika kupitia albamu yake ambayo sasa hivi imekamilika. Natambua kwamba wana HAS-BILLION mlikuwa mko tayari kabisa kuweza kusikiliza ni nyimbo gani ambazo zitakuwa zinasikika. Mimi niko tayari pia kuwapitisha kwenye nyimbo 16 ambazo Alikiba ametangaza rasmi ya kwamba zitakuwepo kwenye hii album. Wimbo wa kwanza ambao unasikika kama wimbo nafasi ya kwanza kwenye playlist ya nyimbo za Alikiba ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Oya Oya, OYA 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 Oya. Wimbo ambao Alikiba ametangaza kuachia rasmi akiwa yeye mwenyewe ndiye aliyesikika kwenye huo wimbo na hakuna mtu ambaye amemshirikisha kupitia wimbo huo. Kwa hiyo Oya Oya utakuwa ni wimbo wa kwanza ambao utakuwa unasikika kwenye album ya Alikiba. Wimbo wa pili unaenda kwa jina la Amor, AMOUR, Amor. Ni wimbo ambao Alikiba ametangaza rasmi kushika nafasi ya pili kwenye tracklist ambazo sasa atakuwa anaziachia yeye kama yeye. Ni moja kati ya nyimbo ambazo pia tunategemea kuzisikiliza kupitia albamu yake hiyo.
Wake up in the crib again. Another day, another sidewalk.
Lakini pia wimbo wa tatu ni collaboration, ambapo Alikiba ameweza kushirikiana na Tommy Flavour ndani ya Kings Music, na wanatusogezea nafasi ya tatu, wimbo wa tatu kwenye tracklist hii ambayo Alikiba ameweza kutangaza rasmi ya kwamba itakuwa inasikika kupitia albamu yake hiyo, ambapo Alikiba na Tommy Flavour wameshirikiana kuweza kuachia wimbo huo. Mwana HAS-BILLION, wimbo ambao unashika nafasi ya nne ni wimbo ambao tayari umeshatoka, una urefu wa dakika 3 na sekunde 26, unaenda kwa jina la Jilas, ambao huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo nadhani mwana HAS-BILLION umeshazisikiliza na una uwezo wa kuimba hata baadhi ya mistari kwa wale ambao wameikalili. Lakini pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo tumefanikiwa kuweza kutazama hata video zake. Ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimepata nafasi ya kuweza pia kwenda kusikika kwenye hii album na Alikiba ametangaza rasmi. Nafasi ya tano kuna wimbo ambao unaitwa Sitaki Tena. Hataki nini? Anafahamu Alikiba. Huu wimbo umepewa nafasi ya kuweza kusikika pia kwenye hii album Sitaki Tena, ambao hajashirikisha mtu yeyote.
So what's good? Vegas. We outside, me and my nigga Chingo is partying on.
Inaonekana ni wimbo ambao ni yeye kama yeye amesimama Alikiba kama Alikiba.
Skipping out Vegas.
Lakini pia ninao wimbo nafasi ya sita, wimbo namba 6 kwenye tracklist hii, lakini huu wimbo tayari umeshausikiliza.
Chill Mama Shino is good. Seven, what's good, bro? Where you at, bro? Seven. My nigga Seven.
Unaenda kwa jina la Salute, Alikiba featuring Rude Boy, una urefu wa dakika 4 na sekunde 5 na ni moja kati ya nyimbo ambazo tayari wewe umeshapata nafasi ya kuweza pia kuzisikiliza.
Uko wapi? Niko wapi? Niambie.
Vile vile nafasi ya saba kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Washa, ambao Alikiba amemshirikisha Nyashinski. Huyu ni moja kati ya nyimbo ambazo pia tunategemea kuona kwamba zitafanya vizuri. Wimbo ambao uko ndani ya nyimbo 16, Alikiba featuring Nyashinski. Unahisi huu wimbo utakuwa ni hit song? Nyashinski ni miongoni mwa waimbaji ambao tunafahamu wazuri sana, lakini pia Alikiba tunafahamu uwezo wake ni mzuri sana.
My boy Eric on goods. Chee. We outside, babe.
Mwana HAS-BILLION, niambie kwa njia ya comment, lakini mimi nakusogeza mpaka kwenye wimbo mwingine ambao tukiachana huu ambao amemshirikisha Nyashinski, tuna wimbo namba 8.
Mvalishe mzungu.
Wimbo huu bwana Alikiba alishawahi kutoa, unaenda kwa jina la Infidel. Wimbo una urefu wa dakika 3 na sekunde 6 na ni miongoni mwa nyimbo pia ambazo tayari zimeshatoka na nimepata nafasi ya kuweza pia kukutana nao.
Did you give to Mamba? Mamba. Oh, okay.
Mwana HAS-BILLION, nimepata pia nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo mwingine.
Let's do this. Come on, boys. Come on. Can I get my in ear?
Bwana, sijajua kama huu utakuwa ni dongo ama ni wimbo kama nyimbo zingine.
Yeah, sure.
Huu wimbo bwana unaenda kwa jina la Bwana Mdogo. Bwana Mdogo, Alikiba featuring Pato Ranking. Hapa imeandikwa PATOR. Kwa hiyo hatujui hapa mbeleni ni nani, lakini imeandikwa PATOR na tunafahamu ya kwamba Pato Ranking jina lake linaanza hivyo, lakini pia Alikiba ana ukaribu naye, so inawezekana akawa pia ni yeye.
Wake up in the crib again. Another day, another sidewalk.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye wimbo ambao unaenda kwa jina la Habibit, Habibi, nadhani ni Habibit kama ambavyo tunaweza tukawa tunaisoma. Alikiba featuring Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya.
How long you take that shit?
Nadhani hii pia itakuwa ni bonge la wimbo. Uwezo wa Alikiba tunaofahamu, Khaligraph Jones ndio usiseme, pia uwezo wake pia ni noma zaidi. So ni moja kati ya nyimbo ambazo pia tumepata nafasi ya kuweza kuziona humu. Kuna wimbo mwingine ambao unaitwa Gimme That. Ehe, Gimme dot dat, Gimme That ni kama give me that, give me that. Nafasi ya 11 kwenye playlist ya nyimbo ambazo Alikiba ametangaza pia sisi kuweza kwenda kuzisikiliza. Nafasi ya 12 ni Teke, Alikiba featuring Black Darok. Ili jina la Black alisomeki vizuri, yani hili la mbele, lakini nadhani ni Black Diamond. Tunamfahamu huyu mrembo ambaye anafanya vizuri sana, Black Diamond.
Yeah. So what the album? What's your favorite album?
Alikiba featuring Black Diamond ni Teke, moja kati ya nyimbo ambazo unatakiwa kwenda kuziona na ni moja kati ya nyimbo ambazo nadhani wewe pia utaenda kuzisikiliza.
High School or Arizona? Ah, because you got more songs from your hands.
Nafasi ya 13 Let Me, Alikiba featuring Sauti Sol.
After studio session, Mr. Simon, what's good?
Nadhani hawa pia ni waimbaji wazuri ambao mwana HAS-BILLION unawatambua vizuri na wanafanya vizuri.
Are you having, bro?
Moja kati ya nafasi pia ambayo tumepata nafasi ya kuweza kuiona na imetangazwa rasmi ya kwamba itakuwa hapo.
Arizona, we
Let Me, Alikiba featuring Sauti Sol.
yeah.
Nimepata nafasi ya kuangalia wimbo namba 14 inaitwa Utu, UTU, Utu. Nafasi hii bwana itakuwa ni balaa. Tujue wimbo utakuwaje, lakini amesema Utu. Ninategemea kwamba mwana HAS-BILLION kwenye Utu pia tunaweza tukasikia kitu cha kipekee zaidi. Tayari imeshatangazwa kama hivyo. Nafasi ya 15 ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Ndombolo. Tulishausikiliza Alikiba featuring Abdu Kiba na vijana wake pia wa Kings Music. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo pia tayari zimeshatangazwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo najua mwana HAS-BILLION utaenda pia kuvisikiliza pia na wewe. Wimbo una urefu wa dakika 2 na sekunde 59 na ni wimbo ambao tayari umeshatoka, lakini tulishausikiliza. Ni wimbo mzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuingia huko na una nafasi ya 15. Wimbo mwingine unaenda kwa jina la Happy, Alikiba featuring Sarkodie. Happy. Alikiba alisema kwamba albamu yake itakuwa imeshirikisha wasanii mbalimbali.
Yeah. So what the album? What's your favorite album?
Tumeona sasa Internation, taifa moja na taifa lingine.
High School or Arizona? Ah,
Sarkodie kutokea nchini Ghana tumempata humo.
because you got more songs from your hands.
Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya tumempata humo. Ni Teke ya Alikiba featuring Diamond, anaitwa Black Diamond, tumeipata humo.
After studio session, Mr. Simon, what's good?
Lakini pia Alikiba featuring Pato Ranking tumeipata humo.
Are you having, bro?
Alikiba pia ameshirikisha watu wengi, nadhani humu ndani tutaona vitu vingi mara baada ya kutoka, akiwemo pia Rude Boy tushamsikia, Nyashinski, watu wanatamani kumsikiliza atakuwa amefanya jambo gani kwa Alikiba.
Arizona, we yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo wote tunategemea kwenda kuvisikiliza. Mimi kazi yangu huwa ni moja tu, kuhakikisha mwana HAS-BILLION anapokea karibia update zote ambazo zinakuwa zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ambacho naweza kusisitiza wewe ni kuendelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION ili pia uweze kuzipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Pale ambapo sisi tunakuwa tumezipokea, tunakuwa tuko tayari pia kuzisogeza kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya wale watu ambao pia itakuwa wamezisikiliza na kuzitazama kwa muda mmoja. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tufanye mwana HAS-BILLION, we endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike